Music, shule, nini nini. Na umefanya sana interviews hivi karibuni nyingi.
Yeah, sana.
Pole kwanza na mambo ya duka lako, nasikia wanakubomolea.
Yeah, nashukuru nimeshapoa, ni matatizo, unajua changamoto za maisha.
Mliambiwa kama tunabomoa au ilikuwaje?
No, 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 hatujaambiwa. Ile ilikuwa tatizo la landlord wetu ambaye ametupangishia pale, kwa sababu tuko wengi ambao wamepanga pale maduka nini.
Mm. Mm. Mm.
So nadhani alikuwa na ugomvi na mwenzake yule wa San Siro Club, walikuwa wana kesi yao inaendelea, ambao tulikuwa tunaijua hiyo kesi lakini tulikuwa hatujui updates zozote.
Mm. Yeah.
Sasa sijui walifikiana so nadhani walifika mwisho na yule mzee labda hofu yake ya kutuambia sisi kwa sababu tulikuwa tushalipa kodi, akaona tatizo.
Hamkujua kama itakuwa hivyo serious. Mm.
Kwa hiyo ndio hivyo, yule jamaa nadhani wanavyosema kesi ya jamaa akashinda, ikabidi wabomoe pale.
Hasa kuona kama amewacost nyinyi watu ambao mlikuwa hata hamhusiki.
Ya ndio hivyo, ndio hatujui sasa yeye alikuwa na kitu gani kichwani kwake kutofanya hivyo.
Okay,
Ya, lakini ni hasara imepatikana nini, lakini tutafanyaje?
ulipoteza shilingi ngapi?
Vitu yani hata hadi sasa hivi sijui baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa viko ndani vyote. Ambao tumefanikiwa kuvitoa ni vichache. Kulikuwa na pesa milioni kama 2 hivi.
Mm.
Ya, na vitu vichache ambavyo tumefanikiwa tulivikuta nje vimeshatolewa, vingine yani hatujatulia bado kuangalia tujue kipi kimepatikana, kipi hakijapatikana.
Lakini walikosea sana nafikiri.
Ya, sana.
Sana. Kwa mjamchukulia hatua zote za kisheria.
Tumechukua, kuna process zinafuatiliwa sasa hivi, lakini tunajua mambo ya sheria yanachukua time kidogo, ndo tumeanza.
Mm.
So tunasubiri.
Okay.
Yeah.
Aya guys, niko na Jux on air right now. Tupia swali lako. Alafu mimi nitakachofanya nitaliwakilisha hapa. Moja naekaweka vitu vizuri, naona bed zinakatakata. Okay, tell me, vipi ikaweje utaniua, ulimwimbia Vanessa au ilikuwaje? Sinasikia mmeachana.
Yeah, tumeachana.
Mmeachana kweli au ni kiki?
Hamna kiki kweli kabisa.
Nani alianza kumwacha mwenzie?
Tumeachana wote.
Wote mmekubaliana.
Tumekubaliana, ndio maana bado tunaongea na tuko fresh bado.
Sogea vizuri kwenye mic. Na mimi ngoja nikae vizuri.
Yeah.
Ilikuwaje mkaachana?
Story ndefu sana ambayo siwezi na nadhani sio vema kuiweka wazi hapa kwa sababu ni kuna private kidogo.
Mm. Okay.
Ya, yani kusema tu kama tuko wote nadhani itakuwa inatosha sana hata kwa mashabiki hiyo.
Mm.
Lakini kulikuwa na sababu ambazo hazikwenda sawa, basi tukasema tusije tukafikia mbali zaidi na kuharibiana mbele huko zaidi, hata tusije tukashindwa kuongea na kufanya vitu vingi.
Kwa sababu pia nyinyi ni wasanii.
Ya, kwa sababu sisi ni wasanii kitu kama hicho. So yeah, we tried lakini ndio imefikia hapo.
Kwa hiyo sasa hivi kuna nani labda?
Sasa hivi sina mtu yoyote kiukweli.
Aya, ni kweli kwamba mmeachana kwa sababu ya yule Jackie kwamba ametolewa yuko China?
No, no, no. It's not true. Sio kweli kabisa.
Mm.
Sio kweli. Hizo habari hata mimi nazisikia kama unavyozisikia wewe tu.
Maana kipindi kile ndio imepostiwa picha kwamba yuko ametoka, ndio tukakaa muda si mrefu nasikia mmeachana. Na inasemekana mmeachana miezi kama 5 au 6 iliyopita. Na ndio kipindi ile picha ya yule Jackie imepostiwa.
Yani hizo ni story ambazo tunazisikia kama nilivyokuwa nimesikia. Mimi sina habari yoyote kuhusu Jackie kutoka au nini, na hiyo ni sio sababu ya mimi kuachana na V. Sababu ni nyingine kabisa. Kwa hiyo ni sio kweli.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo ana boyfriend mpya au?
Sijui kiukweli.
Sasa si ni marafiki akuhadithi rafiki yako.
Lakini hatujafikia hatua hadi ya kuulizana haya maswali na nini. Kwa hiyo siongee uongo, sijajua yani chochote.
Siku hizi hamuonani au mnaonana mnapiga story?
Mara moja moja sana, sio kama mwanzo. Hatuna ule ukaribu kama mwanzo.
Mm.
Yeah.
Ulimfanyaje? Maana inaonekana wewe ndio umemkunyaza.
Ndio maana nikwambia kuna vitu vingine siwezi nikaongea, yani vinakuwa private.
Inaonekana ni wewe. Mm.
Sitaki kuongea kabisa na siwezi yani kuongea.
So akikupa nafasi nyingine Vanessa, utakubali kuwa na relationship naye? Kulwa Depo ameuliza.
Kiukweli siwezi nikaongea chochote kwa sababu kwa muda wote ambao tumekuwa tupo from ule mwezi hadi sasa miezi 5 6.
Mm.
Siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu ni bado hata mimi sijapata nafasi ya kuja kukaa kwenye upweke kiasi hichi kwa muda mrefu.
Mm.
Nilikuwa ile miezi yote mitano nilikuwa niko busy, nimeenda shule kule, yani tulikuwa hatuonani sana. So this is the time ambayo sasa hivi nina kama mwezi ndo nimekaa mimi mwenyewe nikaona da, bwana hii noma sasa hivi kumbe one this is real, unajua imekuwa hivi.
Mm. Mm.
So Kwa sasa hivi ukiniuliza swali ni kweli kabisa nitakuwa nahitaji kwa hivyo. Lakini hatujui mbele nitapozidi kuendelea na kukutana na watu tofauti na naona watu tofauti. So you never know. Lakini kwa sasa hivi
Jacqueline Wolper vipi mara mwisho kuwasiliana naye ilikuwa lini?
nani?
Jacqueline Wolper.
Sijawahi kuwasiliana naye muda mrefu sana.
Mlikuwa na mahusiano naye nasikia. Zamani lakini.
Ah, sasa mambo ya zamani tena tuache tu hayo.
Lakini kweli ilikuwa kweli au uongo?
Ah, mimi nadhani tuache tu hizo habari.
Mimi bwana ukija hapo unanijibu. Maana mimi mwenyewe naulizwa watanisumbua na maswali ya kawaida.
Lakini sasa hata mimi sina uhuru pia wajibu wa kutojibu na kujibu.
Kila kitu ujibu, kila kitu ujibu.
Nadhani mambo kuna mambo ya zamani sana tukisema tu background.
So why umekuja kwenye interview? Vyote kwenye media hamna cha zamani. Kwenye media hamna cha zamani.
Basi mimi ningeomba nisijibu hilo swali.
La Jacqueline Wolper.
Yeah.
Alivyokupost kukutakia kila la heri umemaliza shule ulijisikiaje?
Sikuona hiyo post.
Afu wewe muongo.
Serious, sikuona.
Watu wamekutag kabisa pale.
Watu wamenitag mimi na watu wananifollow zaidi ya milioni 1 na kitu. Sikuona, to be honest, sidanganyi.
Yeah, watu wamemfollow zaidi ya milioni 2 wamekutag hujaona.
Sikuona, yani labda hiyo post ilinipita, sikuona. Siongei kwa ubaya lakini sikuona. Kwa hiyo
Ndio hivyo alikupost, una chochote cha kumwambia?
asante sana, nashukuru kwa sababu alipost ilikuwaje? Ilikuwa
Alikuwa anakupongeza umemaliza shule. Kama ambavyo kila mtu alikupongeza.
basi nashukuru sana kwa sababu ni kitu kizuri pia kupongezwa, najua. Sio kila mtu anaweza akaona vile aka appreciate.
Kupongezwa na ex.
Wewe mkorofi wewe.
Sio vizuri kupongezwa na ex, lakini yeye kakupongeza.
Diva, tuendelee na maswali.
Maswali mimi nikiyasema haya nitakuwa huwezi hata kujibu.
Najibu, si hivi najibu.
Haya. Maswali yanaendelea guys. Anasema anaitwa Anderson Kiatanga, muulize yeye ni kweli aliwahi kuwa na mahusiano na Jacqueline Wolper, kwa sababu pia tuliwahi kusikia. Na ni kweli huo wimbo aliotoa ametunga kwa ajili yake na Vanessa ili kumbembeleza kurudiana. Naomba jibu.
Nyimbo nimetoa kweli. Kipindi ambacho narekodi hii nyimbo ndo ilikuwa mwanzo, ndo mitafaruku mimi na Via inaanza. So kwenye akili yangu nilikuwa niko kwenye hiyo hali, so ndo nimerekodi hiyo nyimbo kipindi hicho miezi 3 iliyopita. Na ndo nyimbo yangu nilipanga kama niitoe kipindi hicho kwa sababu timu yangu, producer wangu na watu wote ambao walikuwa na mimi wakasuggest hiyo ndo nyimbo itoke. So kwa kile kipindi ilikuwa ni hivyo kweli. Yaani in short kwamba ni nyimbo kweli nilikuwa nimemwimbia V.
Anajisikiaje au ukumwambia kama umemwimbia?
Sikumwambia.
Kumwambia ndo sasa hivi unasema. Au ulishai kusema?
Nimeshasema kwenye interviews before.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hajakupigia wala kukuambia asante umeniimbia nyimbo?
No, amesifia tu nyimbo nzuri, kazi nzuri hiyo, lakini yaani na mimi nikaipokea vizuri kwa sababu ni nyimbo nzuri pia hata bila ya hizo kama kuimbiwa yeye au nini, ni nyimbo nzuri ambayo mtu yoyote akisikia nadhani anakuwa anaipenda, yeah.
Anakuwa anaipenda kweli. Kwa hiyo okay, sawa. Mimi unajua sikuwa nimejiandaa na interview eh. Faraja ndo kaniambia kuna interview na Jux. Kwa hiyo mimi mambo yangu kuuliza mambo hayo mahusiano manini ambao mengi wao unakuwa hauko tayari kuyaongelea. So let's talk about your new song.
Okay.
Utaniua, ameproduce nani, video imekucost shilingi ngapi, mavazi kwenye video umetumia kiasi gani?
Okay, Utaniua ka produce Bob, AM Records Bob Maanake producer wangu ambaye ametengeneza nyimbo Wivu, nyimbo zangu nyingi sana. Ni producer wangu ametengeneza karibia 90% kama sio 80% ya nyimbo zangu. Video nimeshoot sehemu mbili, nimeshoot China, nimeshoot na Tanzania. Director Anskana na kuna director mwingine ambaye ndo anaanza sasa hivi anaitwa Ino, yuko China pia ni Mtanzania, ndo alishoot zile part za China, wakaja kuungana na Anskana hapa, nikaja nazo zikafika hapa, Ans naye akaongeza zake, video ndio ikakamilika. Kuhusu mavazi, kiukweli zile zote ni nguo zangu ambazo nanunuaga kila siku yani. Kwa hiyo inabidi tena nifikirie, sikumbuki yani hata nguo nilovaa nikabidi nikaa niseme hii shilingi ngapi, hii shilingi ngapi, sikumbuki kwa sababu ni nguo ambazo nazinunua kila siku. Sikuwa na stylist, sikuwa ni nguo zangu zote zile.
Okay.
Yeah.
Messi Ramsey anasema naomba umuulize, inasemekana Vanessa alimcheat. Tabia kucheat ikawa inaendelea sana, kwa hiyo kama mwanaume akachoka, anazungumziaje hilo?
Sio kweli, hajawahi kunicheat. Sikuwahi kuona evidence yoyote ya kuchitiwa. Yeah.
Pause Internet anasema hongera kwa maamuzi mazuri ya kuachana bila utata.
Asante, thanks.
Anasema naitwa Daisy Rutandula, inasemekana Vanessa alikuwa na mahusiano na Kigogo mmoja hivi ambaye ilipelekea baadhi ya wanawake, mmoja nafikiri Nicole, sijui kama andika Nicole, kuwa anamwattack Vanessa kwa sababu anatembea na baba mtoto wake. Ulivyoona ulijisikiaje? Je, ilikuwa ni sababu ya kuzinguana?
Sikujisikia vyovyote kwa sababu nilikuwa najua sio kitu cha ukweli. Ya, nilikuwa najua ni dramas na vitu tu ambavyo vinatokea katika nini. Hakuna ukweli wowote katika hiyo story. Mimi nilikuwa najua binafsi hivyo, ndio maana sikushtuka wala sikushangaa.
Anasema tunakuomba mrudiane, pacha wa Jux ameandika.
Haya bwana, Mungu akipenda inshallah itakuwa hivyo.
Crown Mahad anasema se unaogopa kujibu maswali kwa sababu unahisi ipo siku mtarudiana na Vanessa, ni kweli?
Hamna, siogopi kujibu maswali, najibu. Yaani kuna vitu siwezi kuviongea hapa, nadhani vinakuwa binafsi sana kwangu na kwa mtu ambaye niko naye. So siwezi kila kitu nikakiongea.
Uko naye unaona mahusiano?
Kwa mtu ambaye nilikuwa naye basi, let me put it like that.
Nilikuwa au niko? Kwa hiyo basi nyi bado mko wote.
No, kwa mtu ambaye sasa nimeongea sasa mbona kama unaniattack hivi?
Umejibu mwenyewe. Umejibu mwenyewe, umesema siwezi kuongea kwa sababu kwa mtu ambaye niko naye, ina maana nyinyi bado mna mahusiano.
Sasa naweza nikarekebisha kauli yangu. Siwezi.
Kwenye radio hamna kurekebisha. Ya kwanza ina nguvu.
Radio hii hapa hamna kurekebisha. Au kipindi chako hicho hicho.
Ukisema cha kwanza hicho hicho watu wanakichukulia. Alafu mimi mwenyewe nilisikia nyinyi mna mahusiano, ni kwamba tu mnahitaji privacy, ndio maana mnakuwa mnadanganya kwamba mmeachana. Sudi huyo kaniambia.
Basi mimi nikwambie ukweli kabisa. To be honest, hatuko pamoja. Take it from me.
Okay.
Yaani hamna kiki, hakuna kusema tunataka privacy kwamba ni marafiki tu wa kawaida sasa hivi.
Wiki iliyopita nilifanyia biography kwa sababu nyimbo zako zinachaguliwa kupita kiasi. Yaani wewe ndio unaongoza kwa kuchaguliwa nyimbo zako akifuatiwa na Ben Pol. Kwa hiyo sasa mimi nikasema ile mfalme wa R&B Ben Pol hastahili kuwa nayo kwangu, lakini kwenye show yangu wewe ndio mfalme wa R&B kwa sababu kama ni tuzo hapo wewe ndio unapewa tuzo. Sababu ni most requested. Na ya na nafikiri hata CloudsFM TZ pia walipost ile.
Yeah, ni good news hiyo.
Ulijisikiaje kuona watu wanachagua hivyo nyimbo zako?
Kiukweli inanipa nguvu, inanipa moyo wa kufanya kazi kila siku na kuimarisha kazi zangu, kwa sababu unajua hamna kitu kizuri kama kufanya kitu ambacho watu wanakiona na wana appreciate. So imenipa nguvu. Nakumbuka hata nilipost pia ile nikasema kwamba it was big for me. Sio najua hichi kipindi chako kinasikilizwa na watu wengi sana. Na kurequest nyimbo, wewe fikiria nyimbo zote za wasanii wanaoimba nyimbo, wewe ndo unakuwa msanii ambao unakuwa una nyimbo yako zinachaguliwa sana. Ni sio kitu kidogo. So kwangu ni kitu kikubwa sana na sijachukulia poa kabisa, ni kitu kikubwa na nimeona na appreciate sana.
Anasema Diva, naomba muulize tena kwa ufasaha Jux kuhusiana na Jacqueline Wolper Masobeji. Hawa ndo mashabiki, they wanna know.
Kiufasaha vipi sasa tena? Yaani kiufasaha labda.
Ni kweli mlikuwa na mahusiano? Yaani bila kupindisha maneno wala nini.
Sasa mbona hatukuwahi?
Yes or no?
Hatukuwahi.
Hakuwahi. Mmeridhika? Au ndo kaliandika swali refu. Kasema hakuwahi kuwa na mahusiano na Jacqueline Wolper. Hebu nifafanulie vizuri. Kwa nini watu
Unajua? Si tumesema tunahama hiyo topic. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Kwa nini watu sasa wanakuwa wanakuingiza? Unajua ni bora useme so that watu wajue.
Sasa ngoja nikwambie, sipendi sana kuongelea vitu vilivyopita muda mrefu sana kwenye maisha yangu, hasa kwenye mahusiano, unajua.
Sasa hapa kwenye hichi kwenye
Kwa sababu kitu kikubwa, you never know huyo mtu yuko kwenye situation gani sasa hivi, yuko na mtu gani sasa hivi, kuna vitu gani.
Yuko na ule mvulana naona na vinywele nywele virasta,
Oh, okay, sasa I don't know, sijui ndo huyo mvulana sijui nani, lakini kwa upande wangu mimi hapa singependa kuongelea vitu ambavyo vimepita muda mrefu sana.
ni mpenzi wake mpya ya, kwa sababu yuko na yule jamaa.
Diva yeye.
Hivi ulivyokuja huku ulifikiri mimi nitakuuliza maswali gani? Hii nyimbo yako vipi mwanangu? Kwenye top 20 imeshika nafasi ya ngapi?
Kwa ningetakiwa nisije.
Sijui, mimi sijakuita, Faraja ndo kakuita. Mimi nikaambia mimi akija lazima nimuulize maswali. Tena nikamwambia mchunguze mambo yake yote uniambie.
Basi kwa hilo swali pia kuna kujibu maswali na nadhani na nimeshaka basi
Unaruhusiwa kukataa na unaruhusiwa kukubali, lakini kidogo unapokataa unatoa maelezo.
basi hilo hayo mambo ya Jacqueline sitaki kuyaongelea kwa sababu siko kwenye hayo maisha, yani sio maisha yangu, yeye ana maisha yake, sio mtu ambaye tuna ukaribu wowote na nini. So sitaki kumuongelea mtu ambaye sijui chochote kinachoendelea kuhusu yeye. Let me
Hauna ukaribu naye na wala hamkuwa na mahusiano, afu tena akakupost.
Kama like wewe na yeye ni washikaji ile mbaya.
Yeah,
Ndio ile post ilivyo.
ndo, lakini
Mimi ngoja niitafute. Ngoja niitafute. Guys, tuende kwenye commercial break. Turudi kwenye hiyo post alafu tutazungumzia nyimbo mpya ya Jux, alright? So guys, tunaendelea. Kwa kwanza nafanya kazi yangu ya detective. Nimeipata. Jicho la Uswazi.com ndo ilikuwa blog alichoandika Jacqueline Wolper kuhusu Jux na shule. Imeandikwa star filamu na mitindo Tanzania Jacqueline Wolper ameandika ujumbe huu baada ya msanii wa Bongofleva Jux kuhitimu masomo yake nchini China. Ujumbe huu umekuwa miongoni mwa mambo yaliyo trend zaidi Tanzania Juni 22, 2017. Jacqueline Wolper anasema hivi: nimekumbuka mbali kweli nilivyoiona hiyo picha yako ya shule. Nakumbuka siku hizo mwenyewe ndo nakupeleka airport unaenda kuanza kusoma. Mpaka na mimi nilitamani kuwa mwanafunzi ili twende wote. Yaani naandika hii caption huku na smile nikikumbuka hiyo siku ndo naenda kusoma mwenyewe. And I'm very happy for you mwanafunzi wangu, yani very very happy. Hiyo very very nimeadd, nimeongeza uchumvi. Unaona? Anasema hongera sana, siku hizi vijana wanafanya shule na ipo hivyo na ndo unazidi kuwa Mnyamwezi, umeona? Mimi mwenyewe hapa nataka nikirudi shule nitafute hela manake maisha magumu sana. Hongera sana kwa kuhitimu, nisaidie kumtag mwanafunzi wangu akaposti na picha. Hii hapa. Edwin, sijasingizia jambo lolote. Na mimi mwenyewe ni mmoja kati ya watu ambao niliona. Sasa kumbe alikuwa anakupeleka hadi airport, alafu unasema hujawahi kuwa na mahusiano naye wala ukaribu naye.
Hebu nione.
Juma Jux, most requested artist, ladies and gents.
Hii imeandikwa kweli au ilitengenezwa?
Imeandikwa na mimi mwenyewe niliona. Edwin Tizadai kutoka millardayo.com.
Basi
Uliona au kuona Edwin?
Nimeiona by the way. Mi pia
basi tufanye hivi.
Aliona.
niliiona.
Let's
Edwin ongea kwenye mic ujue na mwenyewe unaweza kuongea.
Sawa. Ehe.
Uliona kuiona?
Ah, hiyo post by the way nimeiona Jux.
Okay, basi nadhani ni maneno mazuri sana na hongera hapo.
Eh, nimeiona.
Kikubwa ni kunipongeza. Nashukuru sana Jacqueline. Sana sana sana. Asante.
Sasa kwa nini ulimkana hapa? Kumbe alikuwa anakupeleka hadi airport.
Sikutaka kuongelea hivyo vitu.
Hawa wasanii wana mambo hawa.
Yeah, yani sikutaka kuongelea. Yani sikutaka kutengeneza story tena tuanze hivi na hivi. Lakini kikubwa sana na najisikia vibaya kuto hiyo hilo ni pongezi, kitu ambacho kizuri kakiandika.
Na amefuta kwenye page yake ya Instagram kwa sababu wewe ukaenda kucomment.
Nadhani sikuona kama ningekuwa nimeona kwa sababu sijamfollow mimi Instagram.
Kwa nini hujamfollow?
Ah, basi tu kwanza mbona watu wengi sijawafollow pia. Yeah, so hiyo ndo sababu ya kutoona. Lakini kama ningeona ninge comment na ningeshukuru. Ni kitu kizuri sana. So asante sana. Na samahani pia kama ulifikiria labda kuna ubaya wote, sikuiona hiyo nini hiyo post.
Hiyo post. Ngoja nikutetee. Wewe ni mtu ambaye una nidhamu, kiukweli nakutetea. Nakufahamu muda mrefu, uko so cool.
Yeah.
Lakini muombe samahani hata kwa kusema ukuwa na mazoea naye. Kwa sababu mimi ningekuwa ndo nasikiza radio mimi sasa hivi mwenyewe ndio Jacqueline Wolper ningejisikia vibaya.
Okay, basi acha niiweke sawa. Kuna vitu vingine nakuwa nasema ili nisingependa kuongelea hicho kitu.
Kwa sababu ya mahusiano yake.
So wewe ulikuwa unani attack kwamba sema so
Mimi sikuattack, mimi nafanya kazi yangu hapa. This is what I do for a living.
okay, mashabiki wanakuuliza, wewe unaniuliza mimi.
Mengine sio mashabiki, mengine mimi mwenyewe nauliza, nataka kujua.
So unasema ningetakiwa nifanyaje?
Ulisema oh, mimi nilikuwa hata mazoea naye sina da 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 da. Muombe samahani kiustaarabu tu kama mwanaume. Mtu kakupeleka hadi airport, wewe mafuta alikuwa anachoma mafuta. Mtu alikuwa anachoma mafuta yake kweli jamani.
Da, wewe ndivyo unanichekesha sana eti muombe samahani wewe. Yaani unanitengenezea mazingira fulani ambayo kabisa niseme dai bwana hapa kweli.
Mimi ndo ningekuwa Jacqueline Wolper, just home listening.
Lakini sasa wewe sio yeye, huwezi kujua atafikiria nini yeye.
Namjua, she is my friend.
Ah, kwa atajisikia vibaya.
Sana.
Basi nimeomba radhi kwanza. Naomba radhi kwa kuongea hivyo kwanza. Alafu cha pili naomba radhi kwa labda kama alikuwa ananifikiria labda nimeona hiyo comments au I mean nimeona hiyo post au nimeona nini sijafanya nini, asije kunifikiria vibaya chochote, yani sijafanya makusudi na sijaona. Ni kitu kizuri sana kunipongeza.
Ulikuwa hata hivyo lakini
Na hata bila ya yeye kuwa hivyo na yani ni yeye kuwa mtu ambaye nilikuwa namfahamu au nini, kwa mtu celeb kama yule kupost kitu kama hicho, ameonyesha ni support fulani.
It's a big thing.
So nashukuru. Nashukuru sana.
Guys, endeleeni na maswali kwa Jux. Unajua maswali yako eh? Ngoja nikwambie comments za post ya kwanza, comments ziko 2682. Nilopost ile video ni 387. Kwa ina maana ni show moja lakini ina post mbili.
Kitu kimoja kizuri naomba nitoe ishara kwa Joseph Kusaga, bosi wangu amenitumia hapa message, ni kwamba kuna invitation nawapa guys, natoa kadi 5 kwa mtu ambaye ataruhusiwa kuja na mmoja wake, yani as in kama couple hivi. Jumamosi kuna show kali King Kiki anapiga hapa Escape One. So unachotakiwa kufanya sasa hivi niombe, niambie Diva, naomba na mimi niende kwenye King Kiki, mimi nitakupatia guys. CloudsFM, the People Station, ishi na mimi. Aya, Jux, la Wolper tayari, la Vanessa tayari. Lipi sasa jingine? Nyimbo tayari, video tayari. What else? Ngoja nitafute. Kuna msichana bana niliona post, Sudi ka post. Mzungu yule msichana girlfriend wako.
Yule video yupi? Kwa sababu
Mlikuwa like kama hivyo, kama ya mlikuwa sijui mna shoot video and then
yeah, si ndio hii video yuko kwenye hii video ya utaniua.
kwa hiyo hamna mahusiano.
Ah, tuna mahusiano yoyote.
Okay.
Yeah.
Maana ile picha ilitambaa Instagram unajua eh.
Yeah, sana lakini hakuna chochote. Ilikuwa ni msichana tu ambaye nimeshoot naye video. Yeah.
Tunakuonea maswali eh.
Sio mbaya.
Na wakati una nyimbo kali nini? Tutasikiliza nyimbo yako moja. Umekuja na manager au marafiki?
Nimekuja na rafiki yangu, nimekuja na personal assistant wangu.
Huyo personal assistant. Personal assistant, naomba kidogo nikuulize maswali. Karibu kwenye mic. Unaweza hata akasimama. Karibu CloudsFM. Unaitwa nani?
Naitwa Ray.
Kaa vizuri, sikusikii huko.
Ray. Ray, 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 Ray.
Ray, karibu. Umeanza kufanya kazi na Jux kwa muda gani?
Almost kama miaka 4 hivyo 5.
4. Mbona ulisema Jux anakuangusha ajibu maswali
Sikupenda the way alivyojibu mara kwanza swali la kuhusu Wolper.
ya mashabiki? Anayakata.
Yeah, that's why ndio maana nimemuomba aongee vizuri.
Yaani nimemheshimu, ningemwambia bwana interview imeisha, wewe nenda, mimi nitaendelea na Lazaro. Na wewe kumbe uliona eh?
Asante sana coach. Yeah.
Yeah, kwa sababu pia mimi ni shabiki wako Jux, I love your music. Lakini ingekuwa sijui msanii huko mlango ule bye. Kwa sababu they wanna know, yani wamekusubiria sana watu. Kwa hiyo siku hizi Jux unamwona vipi huko mtaani? Msaidie kujibu. Ana girlfriend, ana girlfriend?
Ana girlfriend.
Usidanganye. Ana.
Yeah.
Basi umesema ukweli. Tukamsikilize Jux with Wivu guys. Alright. Kesho una party bana.
Yep. Yeah, kesho. Tena sio kesho, baada ya kama dakika ngapi sijui sasa hivi 10.
Ah, ndio party yani kama ile ni usiku wa leo ina maana.
No, itakuwa birthday yangu, nitakuwa
Yeah, I know about your birthday, nitakuwish.
yeah. So baada ya dakika 15 ni birthday yangu, Mwenyezi Mungu akipenda, itakuwa birthday yangu.
Tutakuimbia humu.
Kesho jioni nitakuwa nafanya party pale, nitaalika baadhi ya watu, fans wangu pia watakuja. Nitasema process zote za kufanya ili watu waweze kuja katika, mtu angalie Instagram yangu, Twitter, Facebook, ataona jinsi gani mtu anaweza ukaja ukahudhuria.
Ngoja tufanye tuwe professional, ngoja tusome, ingawa imekaa kibiashara, lakini anayefanya ni msanii.
Yeah.
Inaruhusiwa. Sini hapa 01 September 1, Jux ana celebrate birthday yake guys at Regency Club Rouge.
Yeah.
Fika pale.
Yeah, karibuni sana sana sana.
Kwenye deck, kwenye machine yani ni DJ FU, DJ Smart na DJ Vasly. Are you invited? Vanessa umemuinvite?
Yeah, nimeinvite.
Kwa atakuja. Sasa nyinyi si mrudiane, mnapendezana mjue.
Unajua si ndio kuna mambo mengi yametokea kama nilivyokuambia.
Mambo mengi nini? Si mnasahau tu mnarudiana. Aya, tuendelee. Guys, this is CloudsFM. Niko na Jux, watu na maswali mengi mengi tumeuliza. Tumeongelea almost everything.
Yeah, vitu vingi sana tumeongelea. Kikubwa naweza nikasema kwamba nyimbo yangu naongelea tena kidogo kwamba nashukuru kwanza sana, imepokelewa vizuri sana sana, video zaidi, kwa sababu tangu nakumbuka katika muziki wangu wote sikuwahi kutoa video ambayo kwa muda mfupi imepata views wengi, na sasa hivi unajua
Views wangapi sasa hivi? Wako wangapi mpaka sasa hivi?
sasa hivi wako 600,000 wanaelekea 700,000 for only 6 days.
Wow. Hongera sana.
Yeah, ambao sijawahi kupata hivyo before, so ni mafanikio sana katika kazi yangu.
Yaani kwa sehemu yangu mimi naweza nikasema ni kitu kikubwa kwa sababu before sikuwahi kufanya hivyo.
Okay.
Yeah.
Guys, endeleeni kuuliza maswali. Kumbuka natoa 50,000 kwa ile swali la Barnaba Boy Classic. Wimbo wake mpya unaitwaje na producer ni nani? Ehe, ulisema maswali.
Yeah, mimi swali langu bwana, kuna mshikaji wangu simuoni. Najaribu kumtafuta tafuta, nadhani wewe unaweza kunisaidia.
Mshikaji wako sasa mimi namjuaje?
Nakumbuka mara kwanza kabisa nakujua wewe. Nakufahamu yani, nasikia bwana huyo. Yaani natambulishwa bwana huyu ni Diva. Huyu ni girlfriend wangu, nitambulishwa hivyo. Moraka alinitambulisha kwako. Lakini sasa nimekaa muda kidogo, sija nikasema nikifika na nikimwona Diva nitamuuliza labda kuna chochote au kuna taarifa yoyote ambayo unaweza.
Taarifa ya kwanza ameoa, nampongeza sana.
Okay.
Na pili, Sudi aliniambia anapiga picha kwenye maharusi, anamuonaga. So
Yaani anapiga picha kwenye maharusi vipi? Yaani kawa ni cameraman au
I don't know kama like something like that. Sudi ndo alivyoniambia. Sasa I'm not so sure about it. Sudi na kuona
inabidi nini yako iweke sawa kama alimuona anapiga picha kwenye harusi au
Sudi, sasa mimi this is what he told me. Kaniambia Diva nimemuona anapiga picha kwenye maharusi siku hizi. Kwa sababu mimi nilimpost pia kumuisha happy birthday mwaka huu.
oh, okay.
So Sudi ndo akanipa hiyo information. Mimi I don't know much about it.
So ulimpost bila nini mawasiliano yoyote?
He is my friend though. Tuna nishiko naye tunaongea.
Ah, basi nikitoka hapa inabidi unipe namba yake.
Namba yake sina.
Ah, sasa mnaongea vipi?
Nilimuona hapo chini reception.
Alafu mnasema ni marafiki mnaongea afu ulimuona wewe.
Alikuwa anakuja Choice. Marafiki hatujaamua, hatujapingua.
Kwa hiyo muongeaje, ulimuona kwa bahati mbaya ndio ikawa hivyo.
Tumechat on Instagram nilivyomuisha happy birthday.
Ni marafiki tunaongea afu nimemuona tu chini, sina namba yake.
Ah, ngoja nirekebishe maneno. Nilimuona hapo chini.
Ah ah, haturekebishi maneno. Kwenye radio tunaongea neno mara moja tu.
Siku
Kwa hiyo neno lako la kwanza ndio litakuwa hilo hilo.
Alafu pia I have a boyfriend pia aliniambia amemuona. Alimuona studio, so I think yeah.
Yeah bwana, it's my boy, inabidi nifanye mpango. Sijamuona siku na mimi kusafiri safiri nini.
Umtafute.
Yeah, lakini kama hizo habari pia umesikia basi, yeah, nitafanya hivyo.
Yeah, it's a good thing, tumpe pongezi. Hata kupiga picha kwenye maharusi kama kweli ni kitu kizuri. Si ni kazi, mtu unapata hela.
Yeah, kazi pia kama ni kweli nafanya hivyo ni kitu kizuri.
Kama ni kweli, kama uongo ni Sudi, sio mimi. Mimi kaniambia Sudi.
Wewe unakuwa na mbona unajitetea sana? No?
Ah, mimi kaniambia Sudi kweli.
Too much information, unajua kuna tatizo hapa.
Kaniambia Sudi, mimi sina tatizo lolote.
Sudi.
Sudi huyo ndo mambo yake. Na naomba ni make it very clear, I have a boyfriend right now, asije akanunia.
Haya basi.
Baby sijamuona, nilimuona tu hapa alikuwa na interview siku moja Choice. Piga swali jingine.
Hamna, sina hilo ndio swali nataka nimuulizie tu mshikaji wangu.
So mfollow Instagram, mDM.
Hata basi hata Instagram sijajua. Yaani unajua mtu fulani wa kuchill sana anakuwaga haonekani mara nyingi.
Ameoa mwenzao na mtoto.
Yeah, good news. Bado sisi kupata watoto sasa.
Ukamwangalie mtoto. Hivi hauna mtoto?
Sina mtoto bado.
Una matatizo ya uzazi au?
Ah ah.
Yaani una afu kweli kwa umri wako au una matatizo labda ya nguvu za kiume? Dr. Isaac anasema sperm zinakuwa ndogo kuzalisha mwanamke.
Ni maamuzi tu. Unajua maamuzi na kujipanga. Unajua mtoto sometimes inabidi mtu ujue na kila kitu kina time yake. So yeah, ilikuwa
Ngoja Jux nikupe views. Guys, tunatoa shilingi 50,000 kupitia ALA ZA ROHO CloudsFM, natoka kwa Jux. Mfollow on Instagram, click link kwenye bio yake, kaangalia video yake. Kesho nitakuuliza maswali. Ukipatia unaipata 50,000. Au tuanze sasa hivi tuigawe. So niambie, wimbo wa Jux mpya umeproduciwa na producer gani? Alishataja mwanzo. Kipatia 50,000 kwenye mkono wako. Video hapo chini, comment. Sasa hivi kuna comments nyingi naona zinazidi. Maswali ni mengi lakini watakuuliza hayo hayo. Anasema namkubali sana Jux, aisee Mnyamwezi anavaa sana.
Asante sana.
Ehe, nataka tuzungumzie eti kwenye gazeti walikuandika umezimia. Kisa ulivyoona duka lako limebomolewa. Ilikuwa ni kweli ulizimia?
Ah ah, sio kweli. Ni habari ambayo nilikuta aliniambia Ray. Ray alikuwa yuko kwenye Instagram anapita pita. Akaniambia bwana wewe kaka, mbona hii habari ilikuwaje? Afu nilikuwa naye, nikamwambia sio unaniuliza kama tulikuwa wote. Niliona nimezimia. Nilienda kwenye ile situation pale, nilikuwa kwenye gari hata sikushuka kwa sababu watu walikuwa wengi sana. Ya, akashuka sister yangu na Ray wakaenda pale wakaangalia nini. Sio kweli, ni habari tu ambayo imeandikwa. Sometimes unajua vitu vinaandikwa ili wachukue ya kuuza.
Kuuza. Guys, igombanie hela. Tuende kwenye commercial break alafu tukirudi tunaaga. Ngoja nitoe ticket jamani. Naomba nitoe ticket 5 kwa kabla tujaagana. Ticket 5 kwa ajili ya invitation sawa.
Na unaruhusiwa pale kuja na mtu mmoja. Kwa hiyo nitatoa ticket 10 sasa hivi. Kila mmoja anaenda na mtu mmoja. Jumamosi anapiga King Kiki. Mimi hapa nimewaambia naomba muigombanie hiyo pia. Alafu tena tuigawe. Shout out kwa my boss though, Joseph Kusaga. Shout out kwa Barbara Hassan. Kuna karaoke unajua leo hapo Escape One, eh?
Okay.
Watu wote wa Clouds Media wako pale. Au wewe ndo mpaka invitation?
Ah, hamna. Mimi si familia pia.
Kweli.
Yeah, kwa hiyo tutaangalia. Tena itakuwa birthday yangu imeshaanza, kwa hiyo never know, naweza kidogo nikapita hapo. Tayari?
Yeah.
Oh, tayari it's your birthday.
Oh,
Okay, tumwimbieni guys. Happy birthday to you.
Hey, birthday to you. Imba basi Ray.
Happy birthday to you.
Hello you. Happy birthday dear Mimi.
Happy
Happy birthday to you. Oh!
Umetimiza miaka mingapi?
Ah, nimetimiza miaka 33.
Acha uongo.
Semi miaka yangu bana.
Ndo hapo nataka 33 unaitaja tu hivyo like that.
Yeah. Yeah, nina miaka mingi na sio nina miaka mingi kidogo, mingi kidogo.
Ni mingi hiyo. Miaka 33 du, ningeona umepishana miaka miwili na Zari.
Hivi unahisi kama na miaka mingapi hivi? Eh? Hapo huyu bwana huyu.
33.
Unahisi na miaka mingapi?
Naishi na miaka 28. Umezaliwa mwaka 89.
Yeah, you're right.
Yeah. Kwa hiyo una miaka 28 kweli.
Yeah, nimetimiza miaka 28 leo.
Hongera sana. Una chochote cha kuiambia familia yako, ndugu, jamaa, marafiki?
Nashukuru. Cha kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, hicho ndio kikubwa. Nashukuru familia yangu, rafiki zangu, watu wote ambao wamekuwa na mimi siku zote, watu ambao wananisupport kwa mazuri siku zote. Ya, hicho ndio kikubwa kwamba sio kila mtu ameweza kuona siku ya, yani mwaka mwingine kama hivi. Kuna watu jana walikuwepo leo hawajaona kuweza kuona na mimi. So namshukuru tu Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Basi hakuna kingine zaidi ya kushukuru Mungu tu. Ni nafasi ambayo kila mtu haipataji. So wote waliweza kuona miaka ambayo nimeiona mimi sasa hivi. Yeah.
Guys, Jux leo ni birthday yake, mwisho birthday kwenye account yake Juma Jux on Instagram, Juma underscore Jux, right?
Yeah, Juma underscore Jux.
Yeah, on Instagram. Do it right now. Nimefurahi kuwa na wewe in the building.
Yeah, asante sana.
Kama una chochote cha kumalizia, labda unaenda Fiesta Arusha pia hongera for that.
Yeah, nashukuru sana kupata hiyo nafasi pia. Sina cha kuongea, nimeandaa show kubwa sana na show tofauti. So watu wa Arusha wajitayarishe. Na kingine kwamba watu wangu ni, kama alivyosema Diva, Instagram yangu Juma underscore Jux. Follow pale, fuatilia, nitakupa details zote za kesho kwenye party yangu. Nitatoa complimentary kwa fans ambao kuna maswali nitawauliza. So follow pale kesho tuje ku celebrate wote na kufurahi. Nawapenda sana, nashukuru, endeleeni kunisupport kazi yangu. Na asante sana pia Clouds FM, asante Diva.
Daudi Wakote anasema happy birthday Baba Vanessa.
Asante sana, nashukuru.
Umeona sasa?
Sema hiyo Baba Vanessa unaweza kuta umeiongeza wewe.
Hii hapa mimi sisemi uongo. Kaandikaje?
Aya, asante sana, nashukuru.
Yay!
Mimi
Guys, make sure una angalia video yake on YouTube, do it right now.
nataka suggest kitu kimoja.
Alafu naomba wale washindi ni wapost.
Watu wa kuwish birthday yako kwenye YouTube, comment kwenye video yako utajua.
Sijui ni wapost, sijui nifanyeje, maana muda umeisha. Ngoja nitoe. Natoa ticket 10. Nel Messi nitakupa ticket, Eric Lela, Tizubi, J Mil Jessica,